Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Makamanda na Mtalibani Halisi. Nikifanya episode yangu ya Mombasa, niliongelea Mtalibani Halisi na marapa wengine wa Coast. At that time, Mtalibani Halisi alikuwa artist mbigi kushinda Makamanda. Na by the kwa Makamanda kuna Pedeshee, Bushi na Brownie. Ya kwa wenye hamjui, Pedeshee na Mtalibani walikuanga na band fulani inaitwa Vipers Gang. Ni kitambo hata before Makamanda iform, but ni kama wali break up. Yeah, anyway, Mtalibani Halisi alipenya kwa scene before Pedeshee, though Makamanda hawakukaa pia wakapenya. But before Pedeshee apenye aliomba Mtalibani Halisi collabo. Mtalibani akalenga akasema that hajui Bushi na Brownie, ati labda afanye ngoma na Pedeshee pekee. Actually hai make sense, angewapea collabo tu. Yeah, but what matters ni ati Makamanda wamepenya na hata wakampita. Ukicheki nowadays, Makamanda wanapata numbers hata kushinda Mtalibani. Hata Makamanda wamepenya hadi Nai, na cheki wako na future ya kina Mtemi. Pia ni kama wanawork na 34 Brick. Yeah, Makamanda wamepenya Nairobi, as in fanbase yao si ya Mombasa pekee. Though sio kila mtu ataelewa Kiswahili sanifu, but sio kila kitu inaweza kupita. Yeah, na by that kuna producer anaitwa Mumo Beats, ako na Cypher, amedrop majuzi, iko na Makamanda, iko na Kalamoto, iko na Moti the NRG, iko na Saru, Jofes, Butros, Trix HR. Ya skizeni hiyo Cypher manze, inaitwa Naimo. Ya ndo na washow Makamanda wamepenya kwa scene kushinda Mtalibani. Na Mtalibani Halisi kuna time alidissingi Makamanda kwa ngoma inaitwa We Sio Mwana. Yeah, then Makamanda wakareply na ngoma inaitwa Mjue Mwana. Ni time tu alikuwa anaanzaanza career. Yeah, nakumbuka hii line kuna line alisema ati we sio mwana labda mwana Hamisi. Yeah. Yeah, na pia nakumbuka Makamanda wakianza walikuwa wanajiitanga Double Gang. Sasa walikuwa na smoke na Double Trouble cause ati wamekopi jina, lakini later wakachange to Makamanda. Ya by the hiyo haikuwa jina creative, mbona mjiite Double Gang na mko watatu? Ama ni gang ya shamba, sijui. Ya lakini napenda vile Makamanda wana move. Hiyo lebo yao inaitwa Kubwa, inajua kubrand wasanii. Makamanda imebrandiwa kama Migos. Pedeshee ni Quavo na mahooks kalikali, Bushi ni Take Off na maverses, then Brownie ni Offset na maflows. Yeah, by that kuna ngoma walifanyanga inaitwa Mkuu Mamake, ati mwalimu mkuu mamake. Hizi maninja ni machizi. Yeah, majuzi wamedrop doba inaitwa East, na kuongea ukweli sio the best track. Yeah, according to me, yeah, actually my best track ya Makamanda ni doba inaitwa Maisha ya Ukweli. Lakini naelewa lazima wangetoa moja ya hood. Nasikia pia Mombasa kuna East. Yeah, their biggest song yenye iliwatoa kwa block ni ngoma inaitwa Anita. By the hiyo ngoma inakuanga top. Kwanza chorus, niliona Mombasa wanaicheza hadi kwa maharusi. Yeah, anyway, pia Mtalibani Halisi si ati anafanya vibaya. Pia yeye ako na numbers. Ni vile haja break from Mombasa kama Makamanda na kina MK64. Yeah, Mtalibani audience yake iko Mombasa. Yeah, na by the Kalamoto ako na ngoma na Makamanda inaitwa Shamba na ni mbaya sana. Yeah, make sure umeisikiza. Anyway, hiyo lebo ya Kubwa imebrand Makamanda na pia wanapata mashows, na the biggest thing imewasaidia ni kubreak from borders za Mombasa. Wamefika na hii at least pia wako na mafans Mombasa, Tanzania, nini nini. Ya kama hujaanza kusikiza hip hop ya Mombasa, una miss on a lot, imeevolve sana. Na cheki hapa hivi Makamanda wako na collabos kibao, wasanii wanawasaka sana.
Makamanda wanavimba. Yeah, na pia lebo imeinvest kwa visuals zao. Nakumbuka wakianza kuna video walifanyanga inaitwa ya ngoma fulani inaitwa Zuna, ilikuanga chini sana manze, but sahii quality wako top. Yeah, otherwise Mtalibani Halisi bado ana drop. Majuzi amedrop ngoma inaitwa Zikinituma na nacheki iko na 45K views. Ai, na iko na video in 5 days. Inaonekana Makamanda wamemtoa kwa soko hata after kuwanyima collabo. Unajua hiyo time wakimuomba collabo alikuwa anajiona star after kupata ile hit song yake inaitwa Toka Magetoni. Yeah, by that sijui kama Mtalibani alitoka kwa ile lebo inaitwa B Records. Pia MK64 I think ako B Records, but I think Mtalibani alitoka kama sikosei. Yeah, lakini bado kuna marappers wengi wa Coast wenye hawajapenya vizuri na hii. Yeah, inafaa uwasikize. Kuna kina Trix HR, kuna Pelzi, kuna kina Black Mtengwa, lakini MK na Makamanda wamepenya. Yeah, nilimake a video about Mombasa hip hop scene, nikaongelea almost all the rappers wa Coast. Nitapin link kwa comment section muicheki. Yeah, na pia niliongelea vile Makamanda na Mtalibani Halisi ni wakidi, na pia nikaongelea vile kumaliza nini chuo Coast ni ngumu yani. Yeah, most of the artists hawajamaliza chuo, kina Masauti, pia Makamanda, pia Mtalibani Halisi. Ukisikiza kwa ngoma zao walianza hasa wakiwa wayoung manze. Yeah, kama hujasikiza hip hop ya Mombasa manze, make sure umesikiza cause una miss on a lot of good music manze. Na pia Kalamoto anafanya vifiti sana, anafanya mangoma na hawa new kids. Yeah, big shout out to Kalamoto manze. Na pia kwa hiyo episode ya Mombasa niliongelea artistry ya Kalamoto, yeah, na pia vile amegrind. By the way, Kalamoto ni mnoma, kwanza ikifika ni ushairi, yeah, na pia meanings kwa mangoma zake. Yeah, na by the way nacheki Kalamoto wako na projects kama mbili na MK64. Yeah, niliongelea ya kwanza nikaireview, make sure umecheck hiyo vida. Unajua for the longest, according to history ya Kenyan hip hop, Mombasa haijakuwa kwa scene apart from Ukoo Flani Mau Mau. Yeah, but the new generation wameirevive, na pia kitu poa ni vile wameipush authentically. Hawatry kusound kama marapa wanai, wanaileta hivyo na Kiswahili sanifu na pia accent ya Coast. Yani wanasell culture yao manze. Yeah, big shout out manze to the new generation. Otherwise tupatane kwa the next video. We out.